Siku nyingine ya leo. Ninawapenda na nilipenda kuwajulia asubuhi njema. Tutaenda kuelezea kasomo kadogo kafupi kaleo, sio karefu lakini kadogo. Somo letu nasema wewe ni mlinzi wa nyumbani kwako. Nikiwa namaanisha nini? Kabla hata tujaanza kuanza kuongea, naomba tuanze kwa kuomba ili Mungu mwenyewe ndo akaeleze. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mamlaka na utukufu yote ni ya kwako. Sante kwa neema yako na kibali chako cha asubuhi ya leo. Sante kwa utukufu wako na masinda maraboshanda rabosi. Ndiyo Bwana, tunakurudishia sifa na utukufu, kwa maana unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa. Sante kwa neema yako na utukufu wako Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na nchi vyote ni mali yako. Nisiseme ya kwangu, bali ya kwako yakainuke, Bwana Mungu wa majeshi. Ya kwako yakaseme, ya kwangu yakanyamaze. Ya kwako yakainuke, ya kwangu yakanyamaze. Mandiribosha tarabasi kandaraboshanda rabosi kandarabosi karabashanda rabosi. Roho Bwana ninamkaribisha akaseme, akaelezee na kuroboshaka rabasi. Nisiongee ya kwangu, bali ya kwako yakaongee, ya kwako yakarabasiki. Mandiriboshaka rabosi kandaraboshanda rabosi mandiriboshaka rabosi karabasi. Ndiyo Roho Bwana akatangulie, Roho Bwana akaseme ya kwake, Roho Bwana akafundishe juu ya somo hili, watoto wako wakapate kula na kunywa. Rama shanda rabosi, ninatakasa ili eneo lote likatakasike, damu ya Yesu ikanyunyizike, damu ya Yesu ikamwagike, damu ya Yesu ikamiminike, damu ya Yesu ikarabasike. Mandaraboshaka rabosi kandarabasika rabasi kandaraboshaka rabosi kandarabasika rabasi, katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu, amen. Mbarikiwe sana ambao mmeweza kujoin. Dada Priska, asante kwa kuwa pamoja nami na kusikiliza hiki kipindi. Ubarikiwe sana. Leo nitaenda kuelezea somo letu la leo linasema kwamba wewe ni mlinzi. Nikiwa namaanisha nini nikisema wewe ni mlinzi? Yule ambaye amesimama anaomba kwa ajili ya familia, amechaguliwa kwa ajili ya familia, yeye ni mlinzi. Yule ambaye amesimama, aidha awe mtumishi awe mtu amesimama kwa ajili ya familia, yeye ni mlinzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naenda tusome katika kitabu cha Ezekiel 33 mstari wa kwanza mpaka wa saba. Ezekiel 33 mstari wa kwanza mpaka wa saba. Neno la Mungu linasema, neno la Mwenyezi Mungu lilinijia, wewe mtu, ongea na wananchi wenzako, waambie hivi: kama nikizusha vita katika nchi fulani na watu wa nchi hiyo wakamchagua mtu mmoja wao awe mlinzi wao, kama nikizusha vita, yani huyu ni Mungu anamaanisha kama ikitokea vita katika hiyo nchi, lazima achaguliwe mmoja wa kuweza kuikinga ile vita, ya kuweza kuifanya ile vita isitokee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anamaanisha nini? Hapa anamaanisha yupo mtu katika familia ambao aloteuliwa kuwakinga maadui wanaotaka kuingia katika familia, katika nchi, katika sehemu fulani. Anamaanisha nini? Kuna mtu mmoja, wawili, watatu, inategemea, amesimama kwa ajili ya familia, kwa ajili ile familia. Kama kulikuwa kuna ndoa, ndoa zinaanza kupatikanika. Kama ilikuwa hamna uzao, watoto wanaanza kupatikanika. Kama ilikuwa hamna kazi, kazi zinaanza kupatikanika. Kama ilikuwa hamna mahusiano mazuri, mahusiano yanaanza kujengeka. Kama kulikuwa kuna shida ya aina yoyote ile, yule mtu mmoja alikuwa amesimama kama mlinzi ndiyo anaofanya ile neema ya Mungu ikawepo katika ile familia. Watu wanaweza wasielewe, wasijue, wasitambue, lakini Mungu amemsimamisha yule mtu kwa ajili ya kukinga yale mabaya ambayo yanataka kutokea katika familia, ambayo anataka kutokea katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mtu akisikia sauti ya tarumbeta akapuuza onyo hilo, adui wakaja kumuua, yeye mwenyewe akawajibika juu ya kifo chake. Alisikia sauti ya tarumbeta akapuuza onyo, basi lawama ya kifo chake kitakuwa juu yake mwenyewe. Lakini kama angejali hilo onyo, angeokoa maisha yake. Lakini kama yule mlinzi akiona adui wanakuja, asipige tarumbeta na watu wakawa hawakuonywa juu ya hatari inayokuja, adui wakaja na kumuua mtu yoyote miongoni mwao, mtu huyo aliyekufa atakuwa amekufa kwa kosa lake, lakini mimi nitaandaa mlinzi kifo cha mtu huyo. Basi wewe mtu, nimekuweka kuwa mlinzi wa Israeli. Utakaposikia neno kutoka kwangu, utakuwa onyo kwangu. Wewe nimekuweka kuwa mlinzi wa Israeli. Wewe nimekuweka kuwa mlinzi wa familia. Utaposikia onyo kutoka kwangu, ndipo utapofanya. Neno la Mungu linasema, sio mimi. Ina maana wewe kama umewekwa mlinzi wa familia, wewe umewekwa kwamba mlinzi wa kufanya vile Mungu anavyotaka uwe. Kwa mfano, kuna shida katika familia, wewe umesimama katika ile shida, ni mlinzi. Ndio maana mara nyingi tunaambiwa wanawake ni walinzi katika ndoa zetu, katika nini. Usiposimama wewe mwanamke, usiposimama wewe baba, hakuna atakaweza kukusaidia. Kusimama au mlinzi manake nini? Kusimama ni mtu ambao umesimama kiroho. Simaanishi mlinzi wa kuwinda labda usiku mzima, namaanisha mlinzi wa kiroho, mlinzi wa kuomba kwa Mungu ili Mungu akafanye yale mambo anayotaka kuwafanya na akaweke mkono wake katika uadui wowote ambao unataka kutokea katika familia, katika nchi, kwenye rafiki, katika eneo lolote lile ambao adui alikuwa amepanga kutokea. Usiposimama wewe kuwa kama mlinzi, usiposimama wewe kuwa kama mwombaji, jua familia yako inateketea. Kosa ni la kwako wewe mwenyewe kulifanya liwe vile. Wewe utaposimama katika familia, utaposimama kwa watoto wako, wewe ndio utaweza kuwafungua watoto wako. Ataenda kuwa mama wa mtu, ataenda kuwa mke wa mtu, ataenda kuwa baba wa mtu, ataenda kuwa mke wa mtu. Wewe ndio utakomtengeneza mtoto wako awe nani kwa kesho. Leo upo, kesho haupo. Yule mtoto ataishi na nani? Yule mtoto atakaa na nani? Kama wewe haukumweka ule mtoto kuwa mlinzi wa familia, kujua jinsi ya kujitetea, kujua jinsi ya kumwabudu huyu Mungu ambaye amemuumba na kuweza kufanya ulinzi wa ile familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Mungu katika kitabu hiki hiki. Tunaona Mungu alisema anatafuta, mkisoma Ezekiel kama sikosei 20 au 33 hii 20, ngoja tuende tuone. Ngoja tuone inasemaje. Mungu anatafuta mtu mmoja tu wa kulijenga boma. Natafuta mtu mmoja tu wa kulijenga boma. Tunaona itakuwa ni 32 au 30. Ngoja tuangalie. Ngoja tuangalie Mungu anataka kusema nini asubuhi ya leo. Mungu anatafuta mtu mmoja tu wa kusimama, wa kulitengeneza boma. Haijalishi muwe wawili, muwe watatu, haijalishi. Lakini Mungu yeye anataka hata mtu mmoja anaweza akaokoa dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi. Unaona hapa Ezekiel 22 kuanzia mstari wa 30, nilitafuta miongoni mwao mtu mmoja tu atengeneze ukuta wa kusimama juu ya mahali palipobomoka mbele yangu. Anamaanisha nini? Natafuta mtu mmoja tu ambaye anaweza kuomba kwa ajili ya familia, ambaye anaweza kusimama kwa ajili ya familia. Yamkini ukawa umebarikiwa kupata watu wawili, watatu, wanne, sio mbaya, lakini hata ule mtu mmoja anaweza akasimama. Uharibifu wowote unaotaka kutokea katika familia yako, katika nchi, yeye huyo mtu mmoja ataweza kusimama kwa ajili ya wale watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema hapa, ukuta kusimama mbele ya mahali palipobomoka mbele yangu, ili ailinde nchi na kuizuia nisiharibu, lakini sikumpata hata mtu mmoja. Hapa Mungu anaona alikuwa anatafuta mtu mmoja, lakini hakumpata hata ule mtu mmoja. Kama alikuwa anataka kufanya uharibifu, hasira ya Mungu inapowaka. Kwa mfano mimi naweza nikaelezea kidogo hivi. Nakumbuka nilienda Kenya. Nimetoka Kenya juzi Nairobi. Nimelala tu usiku naambiwa na Mungu kwamba nataka kuiangamiza hii nchi ya Kenya. Nilishtuka, niliogopa, na mimi niko katika ile nchi.
Ikabidi hapo niamke, ilikuwa saa 9 usiku, nikabidi niamke nianze kuomba. Radi linanyesha, mvua inapiga nje. Nikatumia huu mstari ambao wa Abrahamu alivyokuwa na Lutu. Abrahamu alikuwa na wale ambao wanaojua kusoma Biblia, jamani, kuna watu wavivu wa kusoma Biblia. Abrahamu alikuwa na ndugu yake anaitwa Lutu, ambao Mungu alimuongoza watembee pamoja, wawe pamoja. Lakini tunaona Mungu Lutu alichagua nchi ambao nyingine na Abrahamu akachagua nchi nyingine. Ile nchi alochagua ilikuwa na uovu, Sodoma na Gomora. Ile nchi ilikuwa ni ya uovu sana. Watu walikuwa wanafanya uovu, watu wanafanya mambo ya mapenzi live live popote pale, hawajali kujificha, hawajali nini, wanafanya uzinzi, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, wanafanya wazi wazi, watoto wanaona. Yaani uovu ulikuwa umetanda katika ile nchi ya Sodoma na Gomora. Mungu akakasirika, akataka kuidestroy ile nchi, akawa anataka kuiharibu ile nchi. Lakini Abrahamu alijua kwamba katika ile nchi ambayo inataka kuharibiwa ndugu yake alikuwepo. Akawa anamwambia Mungu, Hapa tunaona ukienda kusoma Mwanzo kuanzia 14, wewe ambao ni msomaji wa Biblia unaweza kwenda kusoma kuanzia 14 mpaka yote inaelezea jinsi Mungu alivyokuwa anataka kuharibu hii Gomora na Sodoma na Gomora. Sasa tunaona Abrahamu anamwambia Mungu, je, wakiwepo watu 50 ambao ni wema utaangamiza nchi? Anaongea na Mungu. Anaongea na Mungu. Nataka niwape kwa wale wasiosoma Biblia ili waweze kuelewa. Ukisoma hii 14 Mwanzo inakwambia, anamwambia Abrahamu, anamwambia Mungu, wapo watu wema katika wale wabaya, wapo wema. Je, utawaangamiza wale watu wema kwa ajili ya wale wabaya? Mungu anasema sitaweza kuangamiza. Je, utaweza kuangamiza 40? Sitaweza kuangamiza. Je, utaweza kuangamiza 30? Sitaweza kuangamiza. Je, utaweza kuangamiza 20? Sitaweza kuangamiza. Je, utaweza kuangamiza watu 10 katika ile nchi nzima? Wale 10 je, wenye hatia? Sitaweza kuangamiza. Je, utakaweza kuangamiza watu 5? Alifika hadi 5, akafika hadi mtu mmoja, lakini alikuwa anamwokoa ndugu yake alikuwa katika ile nchi. Alijua pia anampenda Mungu, hakutaka ndugu yake angamie kwa sababu ya uovu ya watu wengine. Kwa hasira ya Mungu ikiwaka inaachilia vita. Kama wewe hata mmoja ambao hujasimama kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya vita, hata kuangalia wewe, ataangalia ile nchi, ataangalia ile familia, kuna uovu gani unatendeka. Hasira yake ikiwaka inawaka. Usiposimama wewe na mimi, ina maana Mungu akitaka kuangamiza ile sehemu anaangamiza. Ndio maana unaona kuna vifo, unakuta familia nyingine vifo vinatokea kila baada ya miezi, kila baada ya miaka, kila baada ya muda fulani vifo. Ile ni hasira ya Mungu, inategemea katika ile familia, katika lile eneo kuna uovu gani ambao unatokea, au kuna uovu gani ambao upo katika ile sehemu. Sasa utaposimama wewe utamwambia Mungu, utamkumbusha Abrahamu alimtetea ndugu yake, alimwambia Mungu, utaangamiza hao watu, hata akiwepo mtu mmoja utaangamiza. Na Mungu alimsikia, akaona haja yake, hoja yake, aliibeba ile hoja, akamsaidia, akamwambia sasa ninakutuma ukamtoe Lutu na familia yake waende mbali. Lutu aliingiwa na malaika, Mungu alishusha malaika wake akatembea ndani ya nyumba yake. Wale malaika ndio walomtoa Lutu katika ile eneo, wakamwambia kimbia, ondoka katika mji wewe na familia yako, na usigeuke nyuma. Mungu anapokuambia ondoka katika kitu fulani, toka katika kitu fulani, usigeuke nyuma, usiangalie yale matendo ya nyuma, usiangalie yale maovu ya nyuma, usiangalie nyuma ulifanya nini, usiangalie nyuma ulitokea nini, usiangalie nyuma kulikuwa kuna nini. Lakini tunaona mke wa Lutu aligeuka kuangalia nyuma, ndipo aligeuka kuwa chumvi, jiwe lenye chumvi. Kwa nini aligeuka kuwa chumvi? Tunaona kumbe na mke wa Lutu naye alikuwa na uzinzi, alimchiti hata mume wake, akawa anatoka na wale vijana, akawa anasikia zile sauti za wale mabwana wake ambao walikuwa analala nao wakiunguzwa na ule moto. Maana Mungu aliposhuka aliangamiza ile nchi ya Sodoma na Gomora, iliteketea kwa moto.
Sasa tunaona yeye alivyogeuka, anaangalia yale maovu nyuma, anasikia zile sauti za mabwana zake, ndipo Mungu alipomgeuza kuwa chumvi, kuwa kama jiwe. Ndugu yangu, nakwambia usigeuke nyuma, usiangalie yale ya nyuma, songa mbele. Yamkini nyuma yako ilikuwa mbaya, nyuma yako ilikuwa mbovu. Ninataka nikutie moyo leo, songa mbele, anza maisha mapya, mjue huyu Mungu ambaye amekupa neema. Simama kwa ajili ya familia yako, simama kwa ajili ya nchi. Nchi hii, kama mimi tu nimeenda Nairobi na kwenda kwa ajili ya huduma, kuhudumia watu, lakini nikawa naambiwa hii nchi Mungu anataka kuangamiza, lakini nikasimama kwa ajili ya nchi ambayo sio ya kwangu. Yamkini sikujua ni nini kilikuwa nataka kutokea usiku ule, lakini Mungu aliepusha yale mabaya kwa ajili ya mtu mmoja, kwa ajili ya watu wawili watano. Sijui ni watu wangapi wanaweza walikuwa wamesimama usiku ule, lakini mimi nilikuwa ni mmoja wapo wa kusimama kwa ajili ya ile nchi. Ninakuomba wewe mpendwa, na wewe simama, kuwa mlinzi wa nchi, kuwa mlinzi. Watu wengi tunapenda kulalamika, nchi yetu imekuwa hivi na hivi, uchumi umesimama kwa ajili ya nchi. Mungu anatafuta asikie sauti ya mtu mmoja. Mungu anataka asikie. Yamkini wewe umesimama katika familia yako, wewe ndio unaiokoa hiyo familia. Yamkini katika hiyo familia watu walikuwa wazai, watu walikuwa wanabeba matumbo ya mimba, alafu wanaishia katikati, mimba zinaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utapoendelea kusimama, watu wataweza kufanikiwa kuzaa, kuwa na watoto. Yamkini watu walikuwa waolewi au wakiolewa katika hiyo familia ndoa zinaachika. Utaposimama katika ile familia, ndoa itaposimama moja, yamkini Mungu ameweza kuliokoa lile jahazi. Yamkini katika familia kwa kuna watu hawasomi, wewe umesimama, watu wakasoma. Watu hawana kazi, wakawa na kazi. Watu ufahamu wao hauko vizuri, wakapata ufahamu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umesimama kama nani? Yamkini familia ilikuwa ni walevi, umesimama kama wewe, ulevi utakwenda kuondoka, ndipo familia itakwenda kukaa sawa, ndipo nchi itapokwenda kuwa sawa. Wewe ni mlinzi, wewe ni mlinzi wa nchi na familia yako. Simama kwenye nafasi yako, simama, usijidharau. Tunamwona hata Rahabu. Rahabu alikuwa ni kahaba, alikuwa ni kahaba eh? Tunaona alikuwa ni kahaba ambaye ukisoma kitabu cha Rahabu, nadhani kitabu cha Mwanzo kama sikosei, Mungu sio Mwanzo, kitabu cha Yoshua, Yoshua 2 ukisoma kinaelezea Mungu aliwatuma Waisraeli waende katika nchi ya Kanaani, lakini kabla hajawatuma waende katika ile nchi alimuweka mtu, aliwapa wapelelezi waende kupeleleza katika ile nchi kwamba kuna nini katika hii nchi ambayo tunaopelekwa. Walienda wakakutana na mwanamke ambaye kikahaba, lakini yule mwanamke aliweza kusimama kwa ajili yao, aliweza kuwa protect, kuwafungia, kuwalinda, aliweka ulinzi, kwa maana ile nchi walikuwa wanasema yule mfalme wao hakuna mtu atakuweza kuingia Mwisraeli. Lakini yule mfalme alivyoweza kujua kwamba kuna watu wameingia katika ile nchi, aliwaambia watu nendeni mkasake, msako kila nyumba. Lakini tunaona yule kahaba aliweza kuwafunika wale watu, aliweza kuwaficha wale watu wasiweze kuuliwa. Kusudi alikuwa lilile, kusudi lilikuwa la yule kahaba kusimama kwa ajili ya familia yake. Mungu anapoenda kuangamiza ile nchi, yeye atakuwa amekomboa ile familia yake. Kwa hiyo baadaye Mungu alimkumbuka. Nilifundisha somo, ukitenda wema kwa watu ndipo matendo mema yatakufanyika kwa watoto wako, kwenye familia yako. Ukitenda uovu usitegemee utavuna uovu, ukitenda mema utavuna mema. Maanake nini? Maanake wewe leo upo duniani, kesho upo duniani, au hupo pia duniani. Unapotenda, unapomsaidia mtoto wa mwenzako, watoto wako pia watasaidiwa. Unapofanya ule wema, ndipo na watoto wako watasaidiwa. Unapokuwa umesimama, umebarikiwa, neema imekuangukia. Ninaweza kutoa mfano wa kwangu mimi, sio kujisifia, lakini naweza nikatoa mfano ili watu waweze kuelewa. Hapa tuongelee kitu, hapa tunaongelea watu waweze kuelewa somo. Naweza nikaelezea babangu mimi alisimama kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kusaidia familia. Je, watoto wake pia na wao watapata hiyo neema? Unapotenda mema duniani, jua na wewe watu watatendewa mema, watoto wako, uzao wako, familia yako. Yamkini wapo watu watajitokeza Kuwatendea mema. Wapo watu watoweka watatendewa mema. Mungu, sinaona Bwana, nimetoka mtumishi wa Mungu katika ukoo, katika hii familia. Mungu ni mwaminifu. Fanya wema ili Mungu atie kitu ndani ya familia, atie kitu ndani yako, atie kitu ndani ya ukoo, atie kitu ndani ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mlinzi wa familia. Kaa vizuri ili uweze kufanya familia yako, watu unapoondoka duniani waseme hakika yule ni mtoto wa fulani, hakika yule mtoto amepata hii neema. Simama vizuri, kaa vizuri, kuwa mlinzi. Ninamaanisha kuwa mwombaji. Mlinzi ni mtu ambaye ni mwombaji, ambaye anaomba, anakinga mvua isiwanyeshee watoto wake, anakinga mvua isiwanyeshee familia yake. Mungu anasema unapoombea wenzako ndipo ya kwako yanafanikiwa. So usipende kuombea ya kwako tu au ya familia yako. Kwa mfano mimi ninaombea watu wengi ambao nawajua, ambao siwajui, ndipo baraka za Mungu anapokubariki. Kwa hiyo tusiwe na kusudi tu. Mlinzi haimaanishi ni wewe na familia yako tu. Mlinzi inamaanisha hata Mungu amekupa neema kuonesha jirani yako matendo yake, ndipo unapotakiwa umwombee lile jambo ambalo umeliona lisimtokee yule jirani yako. Yale matendo ambayo umeona kwa jirani yako, ndipo Mungu anataka wewe ufanye. Umepewa neema ya kuona, umepewa neema ya kusikia, fanya kabla Mungu hajataka kuangamiza, kabla Mungu hajataka kufanya yale anayotaka kufanya. Omba Mungu asiangamize. Omba, simama, kuwa mlinzi. Omba, na maanisha ukiwa unaomba usiku na mchana, Mungu ilinde Tanzania, Mungu mlinde jirani yangu, Mungu mlinde ndugu yangu, Mungu mlinde mtoto wangu, Mungu mlinde mume wangu, Mungu fanya hiki kwa mume wangu, Mungu ingia kati mkono wako. Kuna mashoga wengi, kuna mtu amependa watoto wake wa mashoga, kuna mtu watoto wake amependa wa malesbian. Hamna mtu anaopenda mtoto wake aharibikiwe, lakini kuna roho zinatumwa duniani kuweka uangamizi. Usiposimama wewe na mimi nisiposimama, unategemea nini? Lazima wewe usimame ili kizazi kinachokuja, kinachoinuka, kiwe kizazi kinachomjua Mungu, kinachompenda Mungu, kinachosimama kwa ajili ya Mungu. Hamna mtu anataka kuona mtoto wake ameharibikiwa. Hamna mtu anataka kumuona mtoto wake amekuwa kichaa, amekuwa chizi, amekuwa mtu asojitambua, amekuwa mtu asoeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama. Unaposimama kwa ajili ya mtoto wa fulani, sio kumcheka mtoto wa fulani amekuwa chizi, mtoto wa fulani ni muni. Wewe pia una watoto, wewe pia utabarikiwa kuwa na watoto, wewe pia utakuwa mama, utakuwa baba. Unapo mtoto wa mwingine, unapomsema mtoto mwingine wa kwako, ukinyoosha kidole hiki, hiki kingine kinakuangalia, yule fulani yuko hivi, yule fulani yuko hivi, hiki kingine kinakuangalia. Omba, omba kuwa mlinzi kwa ajili ya mwingine. Usipende kuwa mhukumu, usipende kumhukumu mtu. Ujui Mungu ana kusudi gani. Tunaona katika iko kitabu kinachosema, ukisoma Yoshua 2 kinakueleza yule alikuwa ni kahaba, lakini kumbe alikuwa na kusudi la Mungu ndani yake kuokoa familia yake. Watu yamkini wanaweza wakakusema wewe ni kahaba, lakini hawajui kile ulichokibeba ndani yako kinaweza kikawaokoa wao wenyewe. Watu wanaweza kusema wewe ni mwizi, sijui Mungu atakutoa katika eneo gani. Yamkini wewe unaweza ukawa una matendo maovu, hujui kile ulichokibeba ndani yako ni kipi. Ipo siku Mungu atakutoa katika hilo shimo na akakuweka ili kuweza kuwasaidia watu wengine. Kila mtu Mungu amempa kipawa. Umepewa kipawa cha kusaidia yatima, saidia. Umepewa kipawa cha kusaidia wajane, saidia. Umepewa kipawa cha kusaidia wanaohitaji, nenda saidia. Nenda achilia huo msaada, achilia huo msaada. Wewe ni mlinzi. Mlinzi ni uombaji. Uombaji ule kuna mambo mengi Mungu atakufunulia, Mungu atakuonesha. Hauwezi ukawa na vision, hauwezi kuwa kutokuwa na maono. Lazima Mungu atakupa yale maono ili uweze kuenenda, ili uweze kwenda, uweze kujua ni kitu gani unatakiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa sawa sawa na Mungu, kaa sawa sawa na Mungu. Wewe mmoja tu unaweza ukasaidia kusitokea yale maafa ambao Mungu ukamfanya agaili yale maovu ambayo anataka kugaili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninapenda leo, ni somo langu ni fupi, lakini naamini mnavuka katika hili somo lilokopo ni fupi.
Simama, simama imara, omba, soma neno la Mungu. Neno la Mungu ndio upanga ukatao. Bila neno la Mungu, kuna siku mimi niliumwa, niliombewa, lakini bado ndio lile kile kitu kilitoka, lakini nilivyoshika Biblia tu nikasikia kitu kimefanya ta. Kwa hiyo pia hili neno la Mungu, hii Biblia pia inaweza ikakusaidia wewe kuondoa magonjwa, kuondoa. Ukiona uwezi kuomba, soma hii, soma neno. Neno litakuvusha. Neno ni mbegu ambao unaipanda kwa watoto wako. Kuwa na mwenendo wa kuwa na weka katika familia kabla mjalala, wafundisha watoto kupanda mbegu. Watoto wanavyokuwa wanakuambia jinsi mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Ukipanda wema kwa watu ndivyo mtoto wako atapopandiwa wema na watu wengine. Ukiwa ni mtu mzuri ndipo familia yako itatendewa hivyo. Ukiwa na roho ya choyo, chuki, wivu, roho mbaya, ndipo na watoto wako watatendewa hivyo, na ndugu zako watatendewa hivyo, na watu watatendewa hivyo. Na ukiacha hayo kutendewa, neema ya Mungu haitakaa. Yote bora yapite, lakini usiombe Mungu akaondoa neema yake. Neema ya Mungu itapokaa katika familia, neema ya Mungu itaposimama, ana maana anagaili yale mabaya, yale maovu ya mtoto, ya familia, ya mke, ya baba, ya mume, ya yoyote, ya kijana. Hata wewe kijana, hata wewe mjane, hata wewe mtu wa kawaida ambao umesimama, Mungu anaweza kagaili pale utaposimama. Bwana Yesu asifiwe. Leo asubuhi ya leo nilipenda kuwaambia hilo somo fupi, na nimependa kuwaambia juu ya hilo somo ili muweze mkafunguliwe, ili muweze kutambua Mungu anataka nini ndani ya asubuhi ya leo. Akutengeneze wewe kuwa mlinzi, akutengeneze wewe jinsi ya kuweza kupambana. Kuna mtumishi mmoja yule Morogoro alisema unapo hiyo tunaweza tukaachana naye, hiyo nitawaambia next time. Mungu wetu ni mwaminifu. Tumefika mwisho wa kipindi. Ninawapenda, napenda niwaombee ili ukae mlinzi, ukaingiwe na roho ya hofu, roho ya kumpenda Mungu huyu ambao amekupa neema ya kazi, ambao amekupa neema ya uhai, unaweza kupumua. Yamkini kuna wengine wako hospitali hawawezi kutembea, yamkini kuna wengine wako wanaumwa, kuna wengine hawaelewi mwisho wao utakuwaje, lakini wewe umepewa nafasi, umepewa chansi ya kuweza kuiona siku ya leo. Naomba niwaombee ili Mungu akawape hiyo neema ya kuomba, ya kusimama kuwa mlinzi. Ukamwambia Baba, katika jina la Yesu, kabla sijaondoka katika nyumba yangu, ninaifunika hii nyumba kwa damu ya Yesu, nafunika familia yangu, nafunika ukoo wangu, Mungu kawalinde. Naondoa kila roho za ajali katika barabara. Kwa wale waliosafiri, ninawafunika kwa damu ya Yesu. Kwa wale waliofanya hivi, wewe ukasimama, ukasimama kwa ajili ya wale watu, na Mungu atakubariki, na Mungu atabariki uzao wako, na Mungu atakufungulia ya kwako utaposimama kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawapenda sana na mkawe na asubuhi njema. Twende nikawaombee. Baba, katika jina lako takatifu, tazama huu mkono si wa kwangu bali wa kwako. Tazama watoto wako ndio wakapate kuwa walinzi juu ya familia zao, walinzi juu ya ile familia, walinzi juu ya nchi. Mungu kaeke huo wito ndani yao, huo wito ukafanye kazi. Karabashanda mandarabosi karabasi kandarabashanda rabosi karabashanda rabosi, huo wito ukafanye kazi ndani yao, huo wito ukafanye kazi ndani yao. Nafungua hiyo karama, nafungua hiyo karama ambayo imefungwa kwa muda mrefu, nafungua huo wito ambao umefungwa kwa muda mrefu, huo wito ambao umefungwa sasa ndio unaenda kuachia, ndio unaenda kufunguka sasa. Huo wito unaenda kufunguka, huo wito unaenda kufunguka. Nafungua huo wito wa kuweza kuomba kwa ajili ya wengine, wa kuweza kusimama kwa ajili ya wengine, ya kuweza kusimama kwa ajili ya nchi, ya kuweza kusimama kwa ajili ya ukoo, ya kuweza kusimama kwa ajili ya familia, ya kuweza kusimama kwa ajili ya dunia. Mungu ukatie hiyo kiu ndani yao. Mandiliboshatarabasi kandaraboshanda rabosi, katika jina la Yesu. Mungu wetu ni mwaminifu sana, na kumshukuru na mbarikiwe sana. Tutaonana tena wakati mwingine. Mbarikiwe sana. Nakupenda sana dada Priska, endelea kuwa nami pale ninapoingia. Kuna kitu unaingiza, kuna mbegu ambayo unapanda. Unaweza ukaona unaingia tu, lakini kumbe mbegu inatengeneza ndani yako. Ubarikiwe sana na ukae na asubuhi njema. Amen.